Manake huyu ni mtoto wa nyumbani. David Muthoka, sherehe zinaendelea vipi uliko? Karibu.
Naam, Lois, ni rasmi kuwa Abraham Kithure Kindiki au Abra K jinsi Rais William Ruto alivyomuita ndiye naibu rais mpya wa taifa la Kenya. Na wengi wa wakazi hapa, wengi ambao bila shaka ni majirani Profesa Kithure Kindiki ameapishwa, wametaka kujionea katika baadhi ya maeneo ya burudani hafla nzima ya uapisho wake Kithure Kindiki ikifanyika katika ukumbi wa KICC. Na bila shaka ningependa nizungumze tu nao ambao wako hapa, labda kwa jina lako tukianza, unaitwa nani na unahisi vipi sasa kwamba ni rasmi Kithure Kindiki ndiye naibu rais mpya wa taifa la Kenya?
Aja, kwa majina anaitwa Josephat Kajogo. Mimi nimefurahi sana kwa rais kuteua Kithure Kindiki kama naibu wake, sababu tunafikiri sasa kama Tharaka at least tumeinuka kuonekana serikali vile inaendelea, wanaendelea kuonyesha hata hizi jamii ndogo ndogo zinaendelea kuinuka na kuonyesha kuwa Kenya inakuwa pamoja na tunaendelea kuwa pamoja na kuwa na mambo yote ikiendelea inaendelea pamoja kuonyesha Kenya yote iko pamoja. Thank you.
Asante sana. Kwa kifupi tu, karibia hapa, unaitwa nani na unahisiaje sasa kwamba Kithure Kindiki ndiye naibu rais wa taifa la Kenya?
Kwa majina naitwa Isaac. Mimi na furaha kubwa, nashukuru rais kwa vile amefanya. Mimi vile naomba Kindiki ni asiwe kama Gachagua. Gachagua alikuwa mlima. Sasa mimi naomba Kindiki awe deputy wa Kenya mzima.
Unaitwa nani? Nitakushikia. Na unasikiaje Kindiki ndiye naibu rais?
Mimi naitwa Joel Njeru. Nina furaha nyingi zaidi sababu ya Mheshimiwa Rais kutupa kiongozi wa dhati, na furaha zangu ni tuenuke Kenya yote mzima kwa hiari, sababu venye tulikuwa tumebaki nyuma tuenuke na tuendelee sawasawa kwa kadiri.
Asante sana. Zai, karibia hapa, unaitwa nani na unasemaje?
Mimi naitwa Simon Mugweka. Tumefurahia, tunashukuru rais kwa kutuinua. Tunakumbuka kitupa haendi ya kwamba atainua Tharaka mpaka pia ifike mahali ambapo Kenya imefika mahali pengine. At least kujaribu kuongea na kijana yetu tumwambie amechaguliwa naibu wa rais wa Kenya, si naibu wa rais wa Tharaka Nithi ama eneo fulani. So tunamngoja, tunasikia bado venye alikuwa anafanya kazi kwa interior, bado anafaa kufanya bado kazi vile alikuwa anafanya, kutembea kila mahali ya Kenya na hakikisha amefanya kazi na mpaka Mungu atamuinua. Asante.
Asante sana. Karibia, unahisi vipi kwamba Rais William Ruto amepata msaidizi mpya na ni msaidizi ambaye anaamini atamsaidia kufanya kazi haswa kwa Wakenya?
Mimi naitwa Alfred Mutani Nyaga. Niko na furaha nyingi isiyo na kifani kwa sababu rais wetu William Ruto ametuchagulia mtoto wetu hapa Tharaka kwa LP. Nina furaha sana na nafikiri Kithure Kindiki atafanya kazi vizuri, ila tu naomba William Ruto kama vile profesa alivyosema hapo kwa runinga, gatuzi ya Tharaka ni mojawapo ya gatuzi ambazo imebaki nyuma sana. Hatuna barabara, barabara zetu ni mbaya. Ukiangalia upande wa maji, gatuzi ya Tharaka Nithi hatuna maji, ili hali tuko na mito mikubwa inayopitia huko. Kwa hivyo tunaomba wanapoangalia gatuzi zingine pia watuangalie gatuzi yetu ya Tharaka Nithi kwa upande wa barabara, maji ya kulima, na nafikiria Kithure hata mu let down Ruto pamoja na nchi ya Kenya. Na shukuru.
Asante sana ndugu pia kwa maoni hayo. Ukikaribia hapa, unaitwa nani? Na bila shaka umeona hafla hiyo iliyoanza saa 4. Kithure Kindiki ameapishwa, sasa ndiye naibu rais rasmi wa Kenya. Unahisi vipi wewe kama mkazi wa eneo ambalo anatoka na ungependa kumwambia nini?
Mimi kwa majina naitwa Kerry kutoka Mukothima. Huku tunahisi poa kwa sababu ya kijana yetu kuchaguliwa kuwa naibu wa rais. Kitu tungeomba atumikie Kenya yote, si rais wa Tharaka, si rais wa Tharaka Nithi na si rais wa Mount Kenya East, ni rais wa Kenya mzima. Tunamuomba asaidie rais kutimiza malengo yake yote. Alafu kiufupi, hata mtu akiwa juu, angalia chini. Angalia huko chini kidogo.
At least tupate mahali pa kutembea pazuri. Tutashukuru, tutasikia hata sisi tuko ndani ya serikali. Yeah.
Asante sana. Huko ndani ya serikali unasikia vipi?
Mimi pia nasikia kama mtu amechinjiwa ng'ombe, sisi kama mkaaji wa Runduni. Pia yenye nimesikia nimeko na furaha sana kwa kuchaguliwa Kindiki naibu wa rais. Sasa namuomba Kindiki amjulishe rais mahali lami ya bado hajapika, mrujulishe tafadhali, hata sisi tufikiwe na hisho na tutafurahia kwetu.
Asante sana.
Asante.
Ningependa kuchukua tu maoni yako alafu nielekee maeneo ya KICC. Unaitwa nani na unasikia vipi kwamba Kindiki ameapishwa rasmi kama naibu rais?
Asante sana. Majina naitwa Moffat Karani. Nafurahia sana kama mkazi wa Tharaka Nithi. Nashukuru sana kwa vile Kindiki leo amekuwa naibu rais, ameapishwa. Hiyo ni mzuri. Mambo matatu ningependa kumwambia naibu rais. Ya kwanza, kongole sana kwa ajili ya kuapishwa na kuwa naibu rais wa Kenya. Hiyo ni jambo mzuri kabisa. Jambo la pili ningependa kumwambia naibu rais ni kwamba ile kazi njema ulifanya wakati ulikuwa CS wa Interior imekuinua kabisa ukakuwa Deputy President. Kwa hivyo endelea kufanyia Wakenya kazi zaidi, ukuwe na bidii zaidi, nzuri utakuwa rais wa Kenya. Na jambo la tatu la mwisho ni kwamba tumikia Kenya mzima, usikuwe naibu rais wa mlima, tumikia Kenya mzima. Wakenya wote wanakufurahia na Kenya mzima inakuangalia, uwasaidie watumikie vizuri.
Haya.
Asante sana.
Asante sana. Bila shaka haya ndiyo maoni ya wakazi wa Mukothima. Kumbuka hii ndiyo wadi ambayo Profesa Kithure Kindiki anatoka na anaishi, na bila shaka wakimtakia mema na kufurahia kwamba mtu wao yuko ndani ya serikali, na wangependa asitumikie tu eneo hili bali atumikie taifa nzima katika kusukuma ajenda ya serikali ya William Ruto, rais ya Kenya Kwanza. Na kutoka hapa ningependa tuelekee moja kwa moja mubashara hadi katika ukumbi wa KICC ambapo kumekuwa na sherehe na hafla nzima kunradhi, ya kuapisha Kithure Kindiki. Kwako Frida Mwaka.